Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu bado unaendelea kuitazama Maachilio TV. Na leo tuko katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya maombi mlimani. Karibu tujumuike pamoja tujue nini kiliendelea na nini kimetokea. Karibu sana. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Umi Kasim Ramadhani.
Tunatoa nini? Makapi.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga yuko tayari kabisa kuanza kuhudumu kile ambacho Mungu amekiandaa kwa siku hii ya tatu mlimani. Hebu tujumuike pamoja tujue ni kitu gani ambacho Mungu amekiandaa. Karibu sana.
Zaliwa lakini hakiko kamili, kinaitwa kapi. Na wakati mwingine makapi wengine wanatumia kama chakula cha wanyama. Si mnajua eh? Uchafu mnyama hali. Anakula uchafu. Kwa hiyo wanakula nini? Makapi. Mfano, unaona hiyo mahindi. Wakitoa mahindi yanabaki makapi. Makapi yake ni chakula cha wanyama. Na makapi yake iko bua, yako majani yale yamefunika mahindi. Kwa hiyo hata mtu anapokuwa na pepeta anakuwa anaondoa makapi apate kupata kitu kilicho chema. Kwa shetani alikuwa anapepeta akitafuta kilicho chema. Akamuona Petro, lakini Yesu alivyoona Petro anataka kuingiliwa na roho chafu akamwombea. Na sisi leo si tutawaombea eh?
Amen.
Kwa hiyo tunaona tena ile roho chafu ikamwona Yuda anafaa, ikamuingia, ndipo akaweza kufanya kuwa mtu mwenye kumsaliti Yesu. Na Yesu akasalitiwa na Yuda, lakini Yuda hali akijua yamkini alilolifanya sio jambo gumu. Baadaye alivyoona kweli wamemkamata, maandiko yanasema alienda kujiua, akasema nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Na makusudio ya leo natamani sana tufikie hatua nyingine mpya ya kuona kabisa misingi tutakayokwenda kuisimamia na kuiombea kwa wenzetu na sisi pamoja ni ile ambayo tumeiona kwenye maisha yao imekuwa haiondoki, yaani imeshikilia na kuwafanya wafadhaike. Na vinavyofadhaisha ndani ya moyo wa mtu ni matokeo ya mtu huyo anaanza kushindwa ama kufeli. Sasa tunataka leo tukaondoa feria zote zilizopo katika maisha ya watu hawa eh?
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi tukisimama katika hali tumejua tunafanya nini, sawa eh?
Ndio Baba.
Kwa hiyo Mungu atujalie sana tukamilishe mambo haya kwa nia ya imani iliyo ya kweli. Kwa maana yamkini sisi tumeomba mengi hata tusiyoyaomba yamkini Mungu tayari ameshafanya, si ndio eh?
Yes.
Lakini kwa wenzetu hatujatamka neno bado. Ninyi mmekuwepo hapa muda mrefu na mengine mmetamkiwa kuliko wenzenu.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji na sisi matamko kwa ajili ya wenzetu ambao wako nyuma yetu, ili na wao maneno haya yaende yakakamilishe mambo ambayo yalikuwa yakamiliki kwenye maisha yao.
Amen. Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kama tutakwenda kwa mzigo wa imani bila kujali wakati tuko nao, bila kujali mazingira tulionayo, bali tukapelekee yote yakamilike. Kwa nini? Katika hali iliyo wazi na isiyokuwa wazi kunakuwa na nguvu katika mambo haya yote kuyabeba, kwa sababu yanakuwa yanaongezewa uzito, watu wachokee njiani. Lakini kama tutathubutu bila kujali, tukisema mzigo lazima ufike, si ndivyo eh?
Amina.
Na tukisema mzigo lazima ufike, basi utafika kwa sababu tumedhamiria.
Amen.
Si mmeona hivyo vitu walibeba kwa box, eh? Ni vizito ukitembea navyo kutoka kule chini kuja navyo huku juu. Lakini wameweza kubeba, wamefika, si ndio? Msije mkachukulia ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hata mkiwauliza eti ilikuwa rahisi wakati mnapandisha na hii mizigo. Lakini mmefanya kwa ajili ya kusema lazima ifike. Na kwa kulazimisha mzigo umefika. Kumbe hata ya wenzetu kuna mengine tutaforce ili mambo yafanikiwe.
Yes.
Na ndio maana jana nisema ungekuja kuokota kuni huku sio kazi ngumu, kwa sababu hakuna kitu ambacho sasa unashindana nacho, ni vitu vya kawaida. Lakini ukisema nataka niende nikaombe nipangue mambo ya roho, ngumu. Unaanza kukutana na ugumu njiani kabla hujaenda kupambana. Kwanza unakutana na vitu vingine vinaweka ukuta, unapambana, unavuka, unaenda mahali unakuta kabisa hata kasauti hakatoki, unavumilia hivyo kanatoka, si ndio?
Ndio Baba.
Lakini madamu umesema. Nimejifunza miaka ya nyuma, sijaokoka bado kipindi hicho. Wachawi walikuwa wananivamia kila wakati. Na walikuwa wanavamia kwa nia ya kunikaba kabisa na kutaka kufanya mambo yao ya ajabu. Nilikuwa najitahidi kutoa sauti na kutoa sauti haitoki, lakini najitahidi hata sauti ya ndani madamu niseme. Na katika kupambana nilikuwa naona kushinda kwangu kupo wazi. Na sisi tutatamka maneno hata kama sauti zitakuwa zinatoka kwa mbali, lakini zitoke ziweze kufanya kitu ambacho nataka kufanya.
Yes.
Maana hata leo si wachawi walikuja pale na nimelala. Na waona kabisa, nasema ninyi wachawi sasa mmefuata nini? Nikawaambia ondokeni msije mkapata tatizo. Wakaenda wakarudi, wakaenda wakarudi karibu mara tatu. Nikasema hapa kama wanataka hivyo watanichezea akili. Ngoja niwapige katika pigo moja wasirudie tena. Walikuja. Sasa nikawa najiuliza wamekuja kufanya nini? Maana na watu wanakuja kufanya nini? Nikawaonya tu, hebu ondokeni msije mkapata madhara. Msifanye majaribio hapa, hamna majaribio kwenye hapa. Mimi nawaona kabla hata nyie mjafika. Wanajaribu wazee. Eneo hili mbona hatupiti kirahisi kama zamani? Tunataka kuingia kwenye loji hii, mbona hatupiti vizuri? Nani yupo bana? Angalia network, yuko mtu mmoja kama mchungaji, ngoja tumvuruge tuone inakuwaje. Ndio wanaingia hapo. Wanakuta nami nawaona. Naambia sasa muondoke. Tunajaribu tena. Basi nimewapiga, basi nimewapiga, hawakujirudi tena. Na naamini kabisa wanaenda kuwaambia na wenzao. Sijana tukasema hamta, tunadhibiti anga, tunakamata. Wakasema ngoja tumfuate yule kwani sema tunakamata anga kule mlimani. Walikuwa lazima waje wajaribu, na mamlaka gani mpaka ametuzuia kweli?
Ndio Baba.
Wanakuja kujaribu. Lakini ndio hivyo wamejua kumbe kweli. Kiwa nilimuua babu yao yuko kule juu, wenyewe watakuwa na nguvu kiasi gani, si ndio? Maana yule walikuwa na maamini hadi serikali yule, walikuwa wanaenda huko milimani huko. Wanaenda mawaziri wa bunge, anawapatia nguvu ya kupata ubunge. Ndio maana wakija mbele za wananchi wanawatendea mabaya kwa sababu wanajua sio nyinyi mmewapa kula bali ni yule babu. Mmeelewa vizuri eh?
Ndio Baba.
Ila wakisimama na nyinyi, nyinyi ndio mmetupigia kura. Na ni kweli watu wanakuwa wamewapigia kura lakini hawawajali. Tumeelewana eh? Ninaamini maombi yetu tuliomba haya, hata huyo bibi atakufa tu. Anakufa tena, sio mwaka kesho, mwaka huu. Na habari zake zitafika kila mahali kwamba amekufa. Maana sasa kutuinamisha sote tuwe watu wapumbavu haiwezekani.
Amen.
Sasa katika maombi, tunapoomba kwanza lazima tuwe na ufahamu wa kufunguka katika hali ya macho ya rohoni na ya mwili. Nataka niwaambie kwa nini tunasema macho ya rohoni. Tunataka kuona nini katika roho? Roho ndio iliyotunza siri ya mambo yote yaliyoko ulimwenguni, na huko ndiko ambako kunaamuliwa mambo yote ya kwamba lifanyike jambo gani kwenye maisha ya watu. Sasa macho kama hayafumbuki, unakuwa hujui kinachokutesa au kinachokusumbua. Na kinachotesa na kusumbua, kunakuwa na uwepo wa zile roho, sio moja, mengi yamezingira maisha yako yote. Ninyi mnajua viwavi, eh?
Ndio.
Vikizingira mahindi au majani yanapona mahindi?
Hapana.
Bila shaka yote yanaharibiwa, si ndio?
Ndio.
Alafu unajiuliza viwavi vimetoka wapi? Ni kama roho zikimzingira mtu anasema, vimetoka wapi vinavyonitesa hivi? Lakini unakuta uko katika mateso magumu. Ukizingirwa na hizi roho na hujaziona kama ni roho fulani zimekuzingira, unaanza kuhisi mimi nimekataliwa, mimi sijui nimefanywaje. Unakuwa unasema vipointi pointi fulani ambavyo ni vidogo vidogo, vikubwa unakuwa vijui. Tangu kuumbwa, naamini mnasoma mahali, tangu kuumbwa hakuwako aliyeumbwa katika kutaabika na kuteseka, si ndivyo? Sasa leo jiulize, kizazi hiki kwa nini kinateseka, kilicho chini ya uumbaji ule ule ambao Mungu aliumba? Baba zetu wa nyuma katika miaka yao hakuna aliyeteseka, bila shaka mnajua, katika mambo yao ya maisha, ila kuna vitu vingine walipitia vigumu, mnajua eh? Tukianza kwa Nuhu, tukija kwa Abrahamu, hawa mababa waliokuja nyuma kabla ya Adamu. Baada ya Adamu kutoka, walikuja mababa hawa, kuna maisha fulani walipitia, lakini walishinda. Walishindaje? Kwa sababu muda mwingi walikuwa wanaamini uwepo wa Mungu unaweza kuvuruga maroho yale yote. Kumbuka walikuweko watu wanaonekana, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi za miungu. Mfano, Goliath alikuwa anatumia nguvu za miungu kupambana na Israeli. Cha kwanza anataka kuwaweka utumwa, na walikuwa wakiwaweka utumwa wanawageuza mpaka akili wawe watu wa utumwa. Mfano kama leo hii, unajua mtu anaweza kukuroga akili zako zote zisikumbuke kwenu, kama unakumbuka yeye. Na unaishi unafanya kazi zako na fulani, unamfanyia yeye vitu vingi. Si hapo unakuwa umerogwa ama sivyo?
Ndio.
Yaani akili zako zinakuwa zimezingirwa na nguvu zake za giza. Kwa unapotaka kufanya maamuzi unajikuta unaamua kwa ajili ya kumsaidia yeye. Na wengine wanalogwa wanakuwa hawajui cha kufanya chochote. Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Kwenye maandiko humu kulikuwa na mfalme anaitwa Ahabu. Alirogwa na Yezebeli kiasi kwamba akawa hajui hata Mungu yuko wapi. Aliubadili moyo wake. Kama mtu anaweza kuharibu mpaka mawazo ya moyo wako, unafikiri inakuwaje kwenye maisha ya kawaida? Na ndio maana hamna kuchukulia kawaida. Tunatakiwa tuombe, tupambane, tufikie hatua tuondoe vitu vyote vinavyosababisha akili zetu zikawa kama ziko haziko sawa. Kumbe kila aliyeumbwa amepewa akili vizuri kabisa. Ahabu alikuwa anajaribu kujinasua siku moja moja, anajaribu, lakini unakuta bado Yezebeli anamfunika tena kwenye ile miungu. Maana Yezebeli alikuwa na miungu bahari mingi na madhabahu za bahari nyingi. Hata ukisema Sulemani, Sulemani naye walimbadili akili akawa hakumbuki Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Nyakati kinaelezea Sulemani alivyobadilishwa akili Na wale watu walitoka na miungu yao huko, yale mapepo. Akawa ajui hata mahali pa Mungu, mahali pa madhabahu akaamua kujenga na vimadhabahu vya kishetani. Mpaka Mungu akamwambia, wewe Sulemani, ina maana uelewi unachokiendelea kukifanya hapo? Lakini ile miungu ikawa imekamata ufahamu zaidi. Sasa ilimzidi uwezo na akili zake zikawa hazina nguvu tena kufanya. Mwingine anaweza kuzani kwamba basi Delila aliongea na maneno matupu. Usije ukafikiria hivyo. Mama kama yule kahaba lazima alikuwa anajua kutafuta dawa za kuharibu fahamu.
Ndio baba.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anajua kuwasiliana na mapepo, ingawa hajaandika yote, lakini yule lazima alikuwa hivi. Sio rahisi kwenda tu kukamata akili za yule mtu ambaye ana nguvu za Mungu alafu ana akili za Mungu. Alimdanganya na vitu akanywa. Unajua Akalala usingizi. Ndio ujue alipolala usingizi ndio pale pale kawa ndo basi ameharibiwa. Mwingine anasema alipewa mvinyo akalala usingizi. Wangapi wanakunywa mvinyo lakini hawalali usingizi? Unakutana nao barabarani anatembea na sema tu hamjambo. Haikuwa kawaida, wajazungumzia vitu alivyochanganya. Pengine wakati huo hakuna aliyeshuhudia ama roho hakushuhudia vitu hivi vilifanyikaje mpaka Samson akawa vile. Mengine ambayo tunashuhudia humo ni yale mengine roho amefunua. Mengine wanasema wajaandika humu kwa sababu wangesema waandike yote, kitabu kingekuwa kidogo. Kingekuwa yani hakitoshi, ni kubwa, tungebebaje? Kwa ameandika yale ya muhimu, mengine ndio yale ambayo unakuta ndio haya naongea. Yanajifunua. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kuna maisha ambayo unakuta kuna mahali ufiki vizuri. Sasa ukichanganya sasa kama kipindi kama hichi, hatujui tunateswa na roho ziki za Kiafrika, maana hatujui, ama za Kiarabu hatujui, maana walikuja hapa, walikuja watu wa aina tofauti tofauti kutawala bara la Afrika, na walikuja na nguvu za miungu yao, na tunajua kabisa miungu yao bado ipo ingali katika nchi. Walikuja Wajerumani, walikuwa wanaweka miungu yao kwenye milima humu na sehemu za tambarare, walijenga na majengo. Kumbuka wameweka na miungu, hawafanyi hivi hivi. Ama mjui hapa Morogoro kuna masalia ya wazungu. Nendeni kule mbele kule. Ukienda mjini huko kama unaenda sijui wanasemaje, wako hivi. Wanaongea Kiruguru. Na wamepasuka miguu huku, nasema mzungu bwana amepasuka, lakini ni mzungu lakini ni Mruguru. Unanielewa vizuri eh? Ndio jua kumbe na miungu ya hawa hii. Naelewana eh?
Amen.
Abraham aliposafiri na Mungu ndipo Mungu alikuwa anakuwepo hapo. Lakini tunavyoangalia mtu akiwa na miungu kokota anakokwenda, miungu inakwenda hapo. Kwa akifa wakamzika hapo, miungu ile inabaki pale, inaendelea kuendeleza kile kizazi.
Mm.
Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo sichukulia itakuwa tu miungu tu hapa hapa, mizimu ya mababa iko na mizimu ya mababa wale walikujaga zamani kutesa taifa hili. Hamnaga miungu mimoja tu ya mizimu, sijui mizimu ya watu weusi. Na mizimu ya watu weupe imo kwenye uso inaendelea kutawala. Kama walitutawala siku ile wakatuuza, basi na wakati huu bado wanauza katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima tujikomboe kujitoa katika hiyo mfumo. Mambo ya roho ni mambo magumu na ni makubwa, hayachukuliki katika hali ya kutazama kasema hii huku itakuwa ifanyi kazi, inafanya kazi zaidi. Wewe fikiri kama leo hii. Ndio maana mkiwaona wazungu wengine wanatetemeka kweli, wanaona ni watu kwa sababu ya kile ambacho wamefanya. Labda nirudishe historia, niongee katika mwili kabisa, lakini vilivyo katika roho.
Mm.
Unajua kama kuna makabila yalikuwa yametawaliwa na kabila fulani, unajua mpaka leo lile kabila linakuwa bado linamuogopa yule.
Hata kama yeye sasa hayumo katika ile. Si unajua kwamba wao walipanga vita, walipigana na hawa na vita kabila fulani liliwapiga hawa. Ujue hata leo hii wako vile vile. Wakikutana na wale watu wanakuwa wanyonge kwa wale watu. Kwa nini? Kwa sababu baba zao walishinda, waliwapiga hao. Mnanielewa vizuri eh? Na ndio maana hata akitokea hata kiwa mdogo akasema mimi ni kabila fulani, wanaanza kumuhofu. Kwa nini? Pale zinakuwa zinaongea roho. Kwa sababu kushindana hawapigani pasipo kuwepo roho inayowapa kushinda vita. Humu ukisoma kwenye Biblia, kila mmoja alikuwa anatumia miungu yake kushinda. Israeli walimtumia Jehova, Wafilisti walitumia Ansholet ama Dagoni ili washinde. Wabuza walitumia miungu ya Kibuza. Wahindu wakatumia miungu ya Kihindu. Wahindi wakatumia miungu ya wanaita Krishna na miungu mingine mingine, maana Wahindi wana miungu mingi. Wana miungu mingine ina mikono sijui sita, wana miungu mingine mtu ana vichwa sijui vingapi, wana miungu mingine farasi ana kichwa cha mtu, wana miungu mingine ng'ombe, wana miungu mingine sijui nini, wana miungu ya kila aina, wana miungu nyoka kobra, wana miungu ya upepo, wana miungu ya baharini kwenye maji, wana miungu inayopatikana kwenye mapango milimani, ambayo inakuwa inapewa vitu vya thamani na zile dhahabu na mali zile nzuri zinakuwa huko. Mnanielewa vizuri? Kwa sasa wewe hapa taifa letu hili halina Wahindi kweli humu ndani? Wachache. Wachina hawapo humu ndani? Unaonaje wakija? Si wanakuwa wenyewe wanatawala pakubwa sana, alafu tunaenda kuomba hata kazi kwao, si ndio? Mwanasema hiyo naomba kazi, alafu ukifika anasema anatema hadi makozi yale, anakuambia wewe futa hapo. Unafuta. Alafu anasema wewe sijui nini, anakufanya kama sio mtu. Na ukimwona unaogopa. Leo nakwambia usiogope leo.
Amen.
Hakuna kuogopa jambo lolote.
Amen.
Miungu yote lazima tuisalimishe chini.
Amen.
Kwa sababu sisi tumekuwako katika mfumo wa Mungu, ametufanya tukuwako siku nyingi sana. Taifa la Kushi ndio taifa lenye nguvu kuliko vyote duniani, ila linaonewa kwa sababu hawana muda wa kupambana na vitu. Wanataka vitu vya wepesi. Unajua Afrika ni watu pekee ambao hawapendi kufanya kazi kwa ukubwa wa kujishughulisha kupitia akili zao. Wanataka vilivyofanyishwa na watu wengine ndio watumie wao. Lakini baba zetu hawakuwa hivyo. Miaka ya nyuma wenyewe walitumia nguvu nyingi kufanya kazi zao wenyewe kabla watu weupe kuingia kwenye bara hili la Afrika. Unajua walikuwa na ustaarabu wao mzuri ambao leo hii haupo tena. Ndio maana katika historia za mababa zetu wale wa zamani, wako wengine ni mashujaa kabisa, wengine walijisalimisha wakawa wanauza hata watu. Naamini mnajua hiyo. Ni muhimu kujua, hata kwenye Biblia wameelezea vizazi, na sisi lazima tujue vizazi tulikotoka mpaka tulipo. Hata tunapoomba kwa Mungu aliye Yehova, Mungu wa watu wote, weupe na weusi, lazima tutafute haki katika roho na mwili. Tufikie hatua tuweze kuwa na Mungu anayetupa uhuru. Kwa sababu akisema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru, isiwe kweli ya kuweka huru tu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ni pamoja na kutawala. Na ndio maana kule ilikotoka ili neno la Mungu huko wenyewe hawako huru tu, wako huru katika roho na pamoja na kutawala. Na ndio maana huwezi ukawaingilia. Huwezi ukamwingilia Mwisraeli ukasema nakuingia nataka nikuvuruge. Unavurugwa muda mfupi. Alafu wakisha kuvuruga ibadani kama kawaida wanaenda.
Na ndio wenye maarifa mengi duniani. Utapiga kelele kunja wajali. Saa imefika kusali, wanaenda kusali. Wamemaliza wanaingia kunyonga watu wengine wanaotaka kusumbua. Si mnasikiaga vita ya Palestina? Ukiua mmoja wenyewe wanakuulia 1000. Halafu wakimaliza wanarudi ibadani. Mnaelewa hapo? Na kazi zinaendelea kufanyika za teknolojia ya mambo tofauti tofauti. Na wanamiliki uchumi vizuri. Na wana maarifa. Kwa nini? Wako na Mungu siku zote, wako huru siku zote. Walipotoka katika taifa la utawala la Kimisri, hawakukumbuka tena mawazo ya kutawaliwa tena, walikuwa wanataka kutawala mpaka leo. Lakini tukiuliza, tangu mmeokoka mwanangu, maendeleo yako yakoje? Utatuambia tu ya kunena kwa lugha. Unajua kunena kwa lugha ni zawadi tu ya kila mtu. Lakini kuna vitu vingine lazima upambane kwa akili zako na kwa fahamu, huku ukimtanguliza Mungu katika hayo mapambano. Ndipo unaanza kuona kila kitu kinakaa kwenye nafasi na unakuwa na uwezo wa kukiongoza kikaweza kuzalisha na kuleta mafanikio makubwa. Tumeelewana eh?
Amen.
Israeli walipokuwa utumwani Misri hawakuzalisha vitu vyao vya kuwasaidia, vingi waliwazalishia wa Misri, na ndio maana vya kwao vilikuwa vichache sana na hali ya utumwa ilikuwa ni kubwa sana. Maandiko yanasema Mungu akawajalia kuteka vitu vyote walikuwa wamevizalisha kule, na wakaondoka kwa jeuri kubwa katika nchi ya Farao. Amen.
Amen.
Si mnajua nchi ya Farao ni Misri eh?
Ndiyo Baba.
Ingawa kwa Biblia inamsema Misri kama mtu mweusi, lakini hatujui kwamba kweli watu weusi walikaa kule ndio waliwatesa Waisraeli, hatujui. Na ndio maana ukiangalia katika ile piramidi kwenye sanamu zao wameweka mtu mweusi. Si bila shaka iko hivyo. Unamwona mtu mweusi yuko kwenye yale majokofu ya majeneza walimolala, sura za watu weusi, sanamu ziliko kule za watu weusi. Ukienda Ufaransa ndio unakuta sanamu za watu weupe. Inamaanisha inaonekana walikuweko watu weusi ndio walikuwa wanaiendesha ile nchi. Pengine ndio waliwatesa Waisraeli, hatujui. Lakini kwa nini Yesu anazaliwa wanamwambia mpeleke Misri, mahali ambako watu weusi wako? Na haya ni ya kujifunza kwa ajili sasa tunapopigana tujue kumbe sisi tumepewa kibali na Mungu siku nyingi.
Amen.
Miaka ya nyuma kidogo iliyopita, kabla ustaarabu hujaongezeka wa madhehebu, niseme wazi kwamba watu mimi nilikuwa nimezaliwa kwao walikuwa sio watu wa kwenda kanisani, sio wacha Mungu, lakini vitu walikuwa wanavifanya ni vitu ambavyo vimeandikwa humo vyote. Mpaka leo nilikuwa najiuliza hawa walikuwa wamesoma, lakini kiangalia walikuwa hawajawahi kusoma wala kufundishwa mambo ya Biblia, lakini yaliyomo humu mengi walikuwa ndio wanayaishi, na ndio maana hata kuishi kwao maisha yao yalikuwa mengi kuliko miaka hii tulionayo sisi kwetu kwa watu weusi Afrika. Unajua watu weusi hawaishi sasa hivi miaka mingi, Wanakufa haraka kuliko watu weupe. Na ndio maana ukiangalia miaka hii tulionayo, wazee unaowaona ni wale waliosalia walioishi miaka ya nyuma. Kizazi kuanzia miaka hii ya hapa katikati, kiangalia useme hivi watafika uzeeni kweli hao? Unaangalia unaona, una miaka mingapi? Una miaka 24, lakini unaangalia limeshazeeka tayari. Unawaza atakapofika miaka 40 atakuwaje? Mzee kabisa. Kwa nini? Kuna mambo tumeyakubali ya kutuua yawe ndani ya maisha yetu, kwa sababu hatuna muda wa kumtaka Mungu atusaidie, atupe akili. Uona, kila tunachokitumia sisi mara nyingi hatujui kina uhakika na kina usalama. Tunasema hapana, kwa sababu kimetoka kwa wazungu kizuri.
Tunatumia tunapata madhara makubwa kuliko ya kawaida. Kwa nini? Hatuombi maarifa kwa Mungu atusaidie kujua vitu vingi ambavyo tunataka kuvihitaji kuvitumia, kwa sababu mara nyingi tunadharau kutunza miili yetu pia. Usije ukasema tunakuja hapa pengine kuombea tu mahusiano ya Mungu na sisi. Hayo tunayo kila siku, lakini kuna maisha baadhi ambayo tunatakiwa kuyajua ni yale ya maisha yetu ya mwili pia. Mwili wako ukiharibika huwezi kuhubiri Injili, utahubiria nini? Sababu roho haiwezi kuwa na nguvu kama mwili umeharibika, umekuwa mdhaifu. Mwili ukiwa mdhaifu huwezi ukapanda juu ya mlima pale, utaishia kule chini. Na mwili ukiwa mdhaifu huwezi kusafiri kule na huku. Ndio maana miaka hii watu wengi macho yao hayaona nguvu ya kuona mpaka mwisho, wanapofuka njiani kwa sababu ya kutokutunza miili yenu. Kuna haja ya kutunza miili na kuzingatia vyakula vya muhimu vya kufanya mwili uwe na nguvu. Ndio maana nawaambiaga msiende kwenye harusi mkanunua yale makuku ya miezi ya wiki tatu. Yale tusile kabisa, tuyaache kwa sababu sio chakula kile. Kila hata mbwa ukimpa utamfanya naye awe mlegevu. Penda kula vitu vinavyoishi, sio vile ambavyo vinaishi siku chache, vikikutana na dhoruba vinakufa hapo hapo. Amen.
Amen.
Na haya yatatusaidia kwanza kuongezeka katika akili na maarifa ni muhimu kwetu sana. Kwanza tutakuwa na uhuru wa kumcha Mungu katika hali ya furaha. Wewe ni siku hizi mtu naamka asubuhi umechoka. Unafikiri nini? Ni mwili umechoka kuchambua mavyakula uliyokula yamechanganyikana sana na makorokoro. Maana mwili na wenyewe unataka uulishe chakula kizuri, alafu unaanza kuchambua kuchambua usiku kucha. Unaokota unakuta umepata vitu vichache vingi, madudu. Unaipa ngumu energy ya mwili ya upande wa nyongo kuua vitu vibaya vibaya visingie ndani ya mwili. Lakini mara nyingine inakosa nguvu, inaamua kuswaga vyote viingie. Sasa moyo ndo unaanza kusikia shida kwa sababu umepokea vitu ambavyo sio vilivyo sahihi. Sababu moyo unakula chakula kiko pure chenye nguvu nyingi ya kusababisha mwili upate nguvu. Kumbuka usije ukasahau kwamba mwili, mifupa inapata nguvu kwamba inapata chakula moja kwa moja. Lazima kipitie kwenye moyo, moyo ndo unakwenda kutoa energy kwenye mwili wote. Maana ndo unasababisha hata macho yapate kuona vizuri. Ndo unawasha taa za macho yetu. Lakini umelisha makorokoro, sumu zinaua mwili. Tumeelewana hapo?
Amen.
Sasa ikiwa hivyo, ukiwa imara katika mwili, unakuwa imara katika roho. Maandiko yanasema Musa alikuwa na nguvu mpaka uzeeni, wala macho yake hayakupofuka wala meno yake hayakung'oka hata ili moja. Na iweza kumsababisha Musa akawa na uwezo kupanda milima vilele mpaka vya juu. Leo tukisema tupande vileleni, kwanza unaanza kuwaza, nina energy kweli ya kupandia pale juu? Bila shaka utataka watu wa kuboost. Lakini walioko wanaishi huku wanapanda mpaka wanapitiliza na kushuka na kule chini, atarudi tena atateremka na huku. Unajua nini? Ana chakula cha kutosha mwilini. Mbona Mungu anamwambia basi mtumishi wake Elia, unapaswa kula chakula hiki. Tena kilitoka sehemu mahali maalum, kwa sababu utakwenda kwa siku 40 kupitia chakula hiki. Kwa nini asimwambie ulivyofunga hivyo ndio utembee? Anamwambia unatakiwa ule, unywe. Mwanangu ukiambia kula, unaenda kununua chips mayai, na mayai yenyewe yalitagwa ndani ya siku 2 tena ya kutumia dawa yale ili yatoke mengi. Na Unaenda kununua chips na hayo mayai yake. Unakula we na Pepsi. Si ndio kiranja? Haifai ile sasa. Tunahitaji kuchange ili tuweze kuwa na nguvu, tuweze kuvihubiri vizazi vitakavyokuja pia. Maana nani atakuja kufundisha vizazi vyetu kama sio sisi? Kutunza miili yetu hata tufike vizazi vyetu tuvifundishe habari za Mungu na namna ya kutunza miili yetu na namna ya kumhubiri Mungu na namna ya kuishi kwenye mipango ambayo Mungu ametuwekea katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anapokuwa anamwandaa mtu, anataka pia mtu awe imara, sio mlegevu. Ukiwa imara, kuna hatua zako zile ambazo zinakupa wewe kuendelea kufanya yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Kinachoendesha
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, tuko pamoja kila hatua. Ninakushukuru kwa sababu bado hujachoka, na nachokuambia tu usichoke, kwa sababu wakati huu mtumishi wa Mungu alivyomaliza kuhudumu kile ambacho Mungu aliweka ndani yake, ni wakati wa maombi. Karibu tujumuike pamoja na tuombe wote.
kwa hiyo miungu kukaa kwenye maisha yao kuanzia leo tunatoa kila nguvu zilizokuwemo kwenye maisha yao, miungu ya kigeni, miungu ya kienyeji, mizimu ya kigeni, mizimu ya kienyeji, roho za uchawi za kigeni, roho za uchawi za kienyeji, roho za miungu iliyo juu ya anga, roho za kigeni za miungu inayoishi kwenye ardhi, roho za miungu za kigeni zinazokaa baharini, kuanzia sasa kwa jina la Yesu tunateketeza. Nenda mbele za Bwana. Haribu kila msingi yote. Piga makofi, mnaharibu misingi yote zinazotawala kwenye familia, zinazotawala kwenye ukoo, zinazotawala kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu. Ondosha roho. Leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Tunaondosha miungu ya kigeni, miungu ya kienyeji, uchawi wa kigeni, uchawi wa kienyeji, popote walipokuwa wameweka miungu yao, kuanzia leo tunawaondoa kwenye matabaka ya utumwa. Kuanzia sasa, magonjwa yaliyokuwemo kwenye nyumba zao kupitia miungu tunaondoa.
Asante sana kwa kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya tatu. Basi nikukaribishe tena kwenye sehemu ya nne, maana yako maajabu yaliyotokea. Je, unataka kujua ni maajabu gani yalitokea sehemu ya nne? Usisahau kufuatilia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Umi Kasim kutokea Maachilio Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu na uweze kupata update zetu kwa wakati sahihi. Karibu sana Maachilio TV. Amen.